Are very happy to play this big derby. Personally, I'm very pleased to be part of this derby. We prepare very well. We work a good week to do what you need to do to work and what we need to do for to win the game tomorrow. I'm happy with the job they give the players this week. I'm fully confident and trust in this group of players, and I'm very positive tomorrow we can make a very good game. Will be a nice derby, and all the nation can enjoy the football of the, no doubt, the best two teams here in Tanzania.
Thank you, coach. And I'm going to accept five questions.
Yeah, for sure. Tomorrow will be different, totally different what we played before and in the cup game, because it's another stadium, another pitch, another condition. This one the second game in the season for both teams. Now we play enough game to play in the way like we want to play, and I think will be much, much better game tomorrow than the last derby, and I expect that for sure.
Thank you. The second question.
Sorry?
You have never win.
Well, I play one game and you told me I never win. You made me laugh. Sorry, sorry, sorry.
It's okay.
Yeah.
The game of tomorrow, is it a chance to break the record?
My friend, with all my respect, you cannot ask me, you never win. Like I play 10 games. At the beginning, I think this question for you is not in the right direction. Huh? I not don't need to break any record. We play one game. We draw. Simba never beat me, I can tell you. Simba never beat me. Eh? I changed. It's not the record about me. It's Yanga. Eh? It's the club. The club is bigger than me and the old people.
There is third question. Yes.
Thank you for the question. Nice question. Yeah, we are in the top of the log, but the other team have one game in hand. We need to win because 3 points is very, very important. If we win, we can arrive normally. If the other team won the game in hands, we can be in the same position. But like every game, 3 points that are very, very important. Eh? And we take out the context from the derby for us, especially for us as a coach, we need to win the 3 points more than the derby. I know for the fans, for the history, the derby is very, very important. But we need to think in the log. And this is a good, good question. I hopefully we can get there, that and continue in the top. Thank you very much.
Thank you. Fourth question.
Morning. Thank you for the question, and thank you for people South Africa to come and to see this derby. It's an honor for us. Good question as well. I don't believe it's different the approach. Yes, everybody is more motivated to play this derby. Maybe you play a few times in life a derby like that. But don't forget, Yanga have 10 players, more or less 10 players in the national team, 7 players in the Tanzania national team, 3-4 players in the other national team. They have enough experience, huh? And to manage this situation, to anxiety, to arrive to the game and prepare well. I didn't see any change in the way we training. We training normally, we prepare a game, very crucial game, very important, but we want to play this type of game because you play against a very strong team and you need to be better than them. You need to prepare a master plan for to beat them, and the player, they are ready for that. But I don't believe it's too much different about the other team. Yes, the motivation is not the same when you play in away, when a team, like you know, everybody can come in to park the bus and wasting time, and the motivation is different. And play in front of this crowd is much, much better. The second question about Skudu.
He's your countryman. I'm happy with him. He working hard. He was unlucky to be injured in the first game he played, and after it's difficult to come back to win a place in a team who is doing well, doing very well. But like every player in the team have a role, have a strong point, have a weakness point, and Skudu will be a help for us in some moment of the game, some games, like everything. But I'm very happy with him. I know the fans, they love him because he's make a show off and that, but we need as well efficacy. But I'm very happy with him. He's a good exponent from South African football. Thank you.
So your under 20 is doing great. The last question to the coach Miguel Gamondi. The last question, please. If no question, then I can wind up the session before welcoming Dickson Job. Yes.
Thank you very much. As I said before, I think no doubt the both teams that are the best team in Tanzania. We analyze each other. For sure, the other coach analyze us, we analyze, we saw them. We know they have very strong point and they have weakness, like we have as well. In a derby like that, you can make a plan, you can make precautions, you can make everything, but when the referee is starting, you must be in the feet, in the legs of the players, and sometimes one mistake, something can change the game. And Johan Cruyff always say, the football is a game of mistake. The team who did less mistake will be the winner. And in a derby like that, the high tension, everything is about not don't doing mistake, easy mistake. I think this is the most important thing. And after, the team who will play better will put the ball in the net, for sure he will win.
Thank you, coach. Thank you. Please exchange the seat. Tumemalizana na kocha Miguel Gamondi. Na sasa tunakwenda moja kwa moja kwa nahodha Dickson Job ambaye kwa hakika tulikuwa na Shomari Kapombe hapa muda mfupi uliopita. Mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania, umekuja wewe mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania. Tunajivunia sana nyie wawili, lakini pia tunajivunia uzoefu wenu kwenye michezo mikubwa ngazi ya klabu na ngazi ya taifa. Kwa upande wako Dickson, kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho, na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson, na nakaribisha maswali matano kwake. Maswali matano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question, na yeye inabidi ajibu bonus question. Karibu kwa swali la kwanza.
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
Kuhusu kutopata matokeo, ameuliza swali la kwanza. Matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili.
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua.
Asante, karibu swali la nne.
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu, na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea, kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante. Swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho litapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri, na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Ambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu sasa sijui wao. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.
Asante Dickson, asante coach. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.
Thank you very much. Thank you very much.